Kija hapa mnatuona kama sisi tumepoteza. Mimi sijapoteza chochote. Mimi nilikuwa mbunge, mshahara wa mbunge milioni. Nikiamua kujiunga na CCM, nikiamua kuepuka mateso haya ya kuwapiganieni nyie, nikajiunga na CCM, kesho nakuwa mbunge na kuwa waziri, naishi vizuri. No, haki ya Mungu nawaambia ukweli. Lakini tuko hapa kwa sababu tunaona nchi yetu hii, sauti hii ya Chadema ikinyamazishwa, watatuuza wote kesho, watatuuza. Haki ya Mungu, hawana huruma hawa. Tuna watu ambao wana fikra za ajabu sana. Lissu anapewa kesi ya uhaini, wezi wanalindwa na polisi, majambazi wanakaa kwenye ofisi za umma. Leo msikilize Mrisho Gambo. Hakuna mtu mjinga kwenye nchi kama Mrisho Gambo. Mrisho Gambo aliwaonea sana watu wa Chadema akiwa mkuu wa mkoa, lakini leo ni mbunge, hata kama hakuchaguliwa. Mbunge anaposimama bungeni, spika anapaswa kumlinda mbunge kuliko anavyoilinda serikali. Lakini leo spika anailinda serikali kuliko anavyomlinda mbunge. Tuna nchi hapa, kwa sababu mbunge is a taxpayer representative, ni mwakilishi wenu dhidi ya serikali. Spika anavyomzonga mbunge, anawazonga wananchi, anailinda serikali. Tuna nchi hapo, watu wa Chamazi, tuna nchi hapo. Mpo asubuhi mpaka jioni mna debate kuhusu mpira, goli la Chama, si umeona ile faulu? Hakuna mtu anayefikiria kesho yake itakuwaje. Mnalala kwenye nyumba ambazo amezungumza hapa Pambazu kwamba watu kwenye nchi yenye utajiri hii wanakula utumbo wa kuku na vichwa vya kuku na mapupu. Ukiona mtu anakula kuku, aidha kuku anaumwa au yeye mwenyewe anaumwa, na mmeridhika na mnaona ni hali ya kawaida, na mnaambizana kwamba ni mipango ya Mungu, aliyeko juu mngoje chini. Nikiwa bungeni mimi nimemuuliza waziri, nikamuuliza siku moja waziri Profesa Kabudi, anasema vijana hawana ajira sini. Nikamuuliza, mzee, kwani vijana kuomba ajira ni shida? Kama ajira ni rahisi, mbona wewe ulienda kuomba ajira kwa wananchi ya ubunge? Si ungekaa nyumbani wewe kwanza utuoneshe mfano?